Sasa ni hapo Mkuu wa Mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amewaagiza viongozi wa halmashauri na wilaya mkoani humo kuacha kujihusisha na masuala ya kisiasa hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Akifungua kikao cha wadau wa afya ya msingi wa mkoa wa Arusha kinachofanyika mjini Karatu, Ntibenda amewataka viongozi hao wahamasishe wananchi katika wilaya zao ili waweze kujiunga na mifuko ya afya ya jamii CHF. Taarifa zaidi na Khalifa Mshana.
Ni wadau na wataalamu wa afya wa mkoa wa Arusha wakiwa wanakutana kuangalia changamoto za utekelezaji wa masuala ya afya katika mkoa. Akifungua kikao cha wadau wa afya, mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amewaagiza viongozi wa halmashauri na wilaya kuacha mara moja kujihusisha na masuala ya kisiasa hasa katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu, bali wafanye kazi zao kwa kufuata misingi iliyowekwa.
Mtumishi wa serikali tunashindwa kuhamasisha wadau ama wananchi wajiunge na mfuko wa afya ambayo ndio kazi yetu tuliopewa kufanya. Tunajiingiza kwenye siasa. Wakurugenzi na madisi, tafuteni watu wa aina hiyo, tafuteni. Serikali haitasita, ilishatoa mwongozo kwanza, ni sisi tumezembea kuchukua hatua. Wewe ni mtumishi wa serikali. Ninazo taarifa za watumishi wengi, naanza msako, watumishi wanakuwa na ngozi mbili.
Ntibenda ametumia nafasi hiyo kuagiza viongozi hao kuhakikisha mkoa unafikia lengo la kitaifa la uhamasishaji wananchi kujiunga na mfuko wa afya ya jamii hasa vijijini na kuondoa kero ya kukosa tiba kwa sababu ya kukosa fedha.
Mimi nataka niweke sasa mkakati wa hii, nitoe miezi mitatu, ni lazima mkoa wa Arusha tufike 50%. Ambaye atakuwa hajafikisha 50% kwa kweli tutabana vibaya sana. Inawezekana. Huyu mwananchi ukimwambia uza kuku moja, tunanunua kuku shilingi 15,000. 15 akitoa shilingi 10,000, yeye na familia yake watatibiwa bure kwa mwaka mzima. Hii elimu tunashindwa kueleza wananchi.
Kaimu meneja wa mkoa wa bima ya afya na mfuko wa afya ya jamii Sendama Musa amesema jukumu la kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya afya ni la wadau wote, hivyo hawana budi kutumia fursa hiyo kukopa vifaa tiba kutoka mfuko wa bima ya afya ili wananchi wapate huduma stahili.
Kwa hiyo ni jukumu sasa la wale wasimamizi wote, ma DMO, RMO, lakini pia na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba vituo vya kutolea huduma vinakuwa na vifaa vya kuweza kugundua magonjwa na hatimaye kuweza kuwatibu wananchi wetu kama inavyotakiwa.
Baadhi ya madaktari wamesema changamoto kubwa wanayokumbana nayo ni uelewa mdogo wa wananchi juu ya manufaa ya kujiunga katika mfuko huo wa afya ya jamii.
Hawajajua kwamba mtu anaweza akachangia shilingi 10,000 tu na kwa muda wa mwaka mzima yeye na familia yake pamoja na watoto 4 mpaka 6 wakaweza kupata huduma hii ya kupata huduma za afya bure katika vituo vyetu vya kutolea huduma.
Kuambia kwamba mimi nitoe shilingi 10,000 kwani naugua mara ngapi? Kwa hiyo wananchi kiujumla hawana ule uelewa wa kutambua kwamba CHF ni bima kama zilivyo bima nyingine, ni bima ya afya. Unapojiunga na kitu bima, hatutegemei kwamba lazima ukifaidi moja kwa moja. Hata usipokifaidi wewe, lazima jirani yako au mwanajamii mwenzio atakifaidi.
Mkoa wa Arusha mpaka sasa umeandikisha 20% tu ya wananchi katika mpango wa afya ya jamii, wakati lengo la kitaifa ni 80%. Nikiripoti kutoka Karatu mkoani Arusha, mimi ni Khalifa Mshana wa TBC.